Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na mke aliyekuwa mke wa Haji Manara, anamzungumzia Rushaynah, lakini vile vile na Haji Manara. Inaonekana kulingana na kitu ambacho ameweza kukiposti Rushaynah kwenye page yake ya Instagram, inaonekana Haji Manara ameshindwa kabisa kumove on. Inaonekana Haji Manara anateseka na penzi la huyu bidada kwa kile kitu ambacho ameweza kukiposti kwenye page yake ya Instagram mwanadada huyu Rushaynah. Inaonekana bado Haji Manara anaendelea kutuma meseji, anaendelea kumtafuta huyu mwanamke, anaendelea kujipigisha simu, anajitumisha meseji WhatsApp ili aweze kumpata tena. Huenda kwa sababu unajua unaweza kumwacha mwanamke lakini bado ukashindwa kumove on. Ndio kitu ambacho pia Ben Pol kiliweza kumkuta. Nadhani mke wake baada ya kuvuisha zile chats akionyesha kwamba bado inaonekana bado anampenda, lakini akienda kwenye interview anakuwa anampondea. Ikapelekea mpaka hatua Ben Pol aliweza kuomba msamaha, akaomba naomba nisamehe vitu kama vile nilikosea. Umeona? Kwa hiyo inaonekana unamwacha mwanamke lakini bado unampenda, ndio kitu ambacho kinakuwa kinakuta watu kama hawa. Sasa kuna wimbo ambao ameweza kuposti mwanadada Rushaynah kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Ni wimbo ambao wimbo wa kwake Hamisa, ex wangu. Yeye anasema kwamba anayemiliki ex wangu ni nani, basi amnogeshe asiwe anapiga simu tena kwangu. Ni wimbo ambao uliweza kutoka kipindi kile mwaka juzi nakumbuka. Hamisa ukafanya vizuri kweli kweli, na akasema kwamba watu wanasema kwamba inaonekana labda Mondi bado anamtafutaga Hamisa, ndio maana Hamisa aliamua kutoa ile ngoma anayemiliki ex wangu ni nani, basi amnogeshe asipige simu tena kwangu. Sasa leo umefika kwa mwanadada Rushaynah, huenda Haji Manara ameshindwa kupiga hatua, ameshindwa ku move on na anaendelea kuteseka na penzi la huyu bidada, ndio maana anamtafuta mara kwa mara. Kalima Story amekuja kupost hiyo video, mtu iangalie kwanza video hapo tuone pia aliandika nini Kalima Story baada ya kupost hiyo video ya huyu Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Kabla kutoka kuangalia video, Kalima Story akasema kwamba he, jamani huyu baba hajakubali tu kumbe. Matokeo simu za nini tena, ukiachwa achika, baba yupo kwa Makonde sasa hivi. Bebi yako tayari mshachukuliwa na Makonde, na ukiachwa achika, ukubali kuachwa mzee baba. Kwa hiyo inaonekana Haji Manara akipita akiangalia picha zile za huyu bidada anachanganyikiwa, anasema da, nimeachaje hii mali mimi? Huyu mwanamke nimemwachaje? Mwanamke mzuri kama huyu nimemwachaje? Kwa hiyo anakuwa anaumia kwelikweli. Ndio maana wanakuambia kwamba huyu bidada anasema kwamba anayemiliki ex wangu ni nani? Basi amnogeshe asipige simu kwangu. Manake jitahidi kama ni mke mkubwa, jitahidi kufanya kila kitu mwanaume wako aweze kunisahau na sio kunipigia pigia simu ovyo ovyo kila siku. Unasema kwa nini ndio alivyokuambia anapiga simu? Huyo ni mdangaji, kaweka tu hiyo nyimbo ili mradi tu ijulikane anapigiwa simu. Akubali tu kwamba kashaachwa talaka tatu. Au ndio kiki tram jamani, kutrend kutam nyie. Nao aongelewi, kaja na mapya. Mwambieni atulie, habari yake imeshaishia hapo, atulie kabisa. Unasema Kalima Story, mwaka mtamu huu, yani mambo ni pambe kweli kweli. Huu mwaka vitu ni vingi, yani hatupumziki, yani mimi nachombea tu nisishiwe bando. Maana nikishiwa bando nitakuwa vile nimekufa kabisa. Nitapata wapi taarifa kama hizi? Nitapata wapi umbea kama huu ambao unataradadi kwenye mitandao ya kijamii kila dakika? Sasa hivi ni mchawi ni bando tu. Yani bando likiisha lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu ukitoka tu dakika mbili ukirudi kuna mambo mengi kweli kweli yanakuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inabidi bando uwe nalo la kutosha, bando tukiwa nalo la kutosha ili kile kinachopostiwa basi wewe unakuwa nacho kwa wakati, unakuwa nacho kwa muda mwafaka. Mambo ni mengi na sisi leo tunasema tutakuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu dada anahekaeka huyu jamani, anatafuta pa kufia, anatafuta kutrend. Wasema jamani, anajua kuramba mawowowo. Wasema kaka salitaka wanawake wazuri, spam zimeshamnogea sasa. Lazima. Wasema kama ni muhaho tu jamani, kwenda mbele. Si alimpa tu taraka moja jamani, bado ni mke wake, huenda wakarudiana. Kwa hiyo tusiongee sana, tusubirie siku ya tamko ambalo Haji Manara Alisema ataitoa tarehe 18. Tusubiri ataongea nini ndio tutajua wameachana au bado. Lakini sasa hivi tusiongee kujimaliza, maana hawatu huenda wakarudiana. Wanasema kwamba mlengwa itakuwa ni Yogo ama yule mza chipsi, si Manara abadan. Shomvi akiachana huwa ameachana kweli. Haji Manara akisha kuacha amekuacha kweli, huwa hanaga muda wa kuanza tena kukutafuta wewe. Huenda mlengwa atakuwa ni Yogo au atakuwa ni yule mchoma chips, si ndo nani? Wanasema huyu dada ana kilanga, sema sio kesi. Sisi wanajangwani tunamfanyia usiku wa kisasi volume 2 special kwa ajili yake. Very soon Haji Manara anakuja na tamko zito ambalo atalitoa hivi karibuni. Kwa hiyo yeye ajikute tu ni keki, lakini tukija kutoa tamko letu sisi lazima atapoteana tu, ni swala la muda. Wasema ukiwa unaoga bafuni alafu mtu afungue mlango ghafla, aisee, utaficha nini? Mimi huwa naficha sura na sabuni, mengine naachia Mwenyezi Mungu, atajua atanifichiaje. Wasema atapigwa na konde, ataachwa. Aisee, Kajala naona mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, baada ya kuwa ameachwa na huyu hapa kuchukua nafasi. Kajala anazidi kupendeza na kula bata zake huko. Wasema huyo mbwembwe tu kwanza ana max kama utitili. Saa asiseme ex yupi, aseme eza ni Yogo au ni nani? Maana kama ni wanaume anao wengi kweli kweli na sio Haji Manara kama nyinyi mnavyofikiria. Wasema huyu ukute hata simu haipigwi, ila anataka tu kucheza na akili za watu. Kwa kuwa akishajua anatrendi mtandaoni, ndio maana anataka alazimishe kwamba eti anapigiwa simu ili tu aweze kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Asema haha, alikuwa anampenda sana, ndio maana anashindwa kumuvu pia na yeye anajisemesha vimaneno ili tujue bado Haji Manara anamtafuta, lakini sidhani kama Haji Manara ana huo muda wa kutafuta mwanamke. Wanasema lakini Haji alioa mdangaji wa Kariakoo. Mwanamke aliyeingia msikitini hawezi kufanya hivi kwa mtu aliyempa taraka moja. Shida ipo pale pale, wanaolewa kwenda kupigwa miti tu na dini hawajui. Nguruwe hawa wajinga. Shida ya hawa wanawake wanatamaa sana, ndio maana hawaishi kuchezewa na kuachwa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha episode na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless tena kwa mara nyingine. Ciao. See you.